Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Watu wa Mungu, injili hii niliyokabidhiwa mimi mtume niilete kwenu, ambayo ni ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa, inabebwa kwa imani. Hii ni habari iliyo njema, inabebwa kwa imani. Kwa hiyo naamini kila mmoja ambaye unakuwa umekanyaga hii madhabahu, cha msingi zaidi ni kuamini. Ndio maana dada Flora tumemsikia hapo akitoa ushuhuda kutoka Ilembula, yeye alichoambiwa aamini, na yeye ni kweli anashuhudia, anasema aliamini akajenga imani ya kiwango cha hali ya juu. Tunamshuhudia kabisa hapa waliokuwepo, tumbo lilikuwa kubwa, ukimwangalia afya ilivyokuwa mweusi kama nini, lakini imani ndiyo iliyompa nafasi ya kupokea uponyaji. Leo anasimama kwenye hii madhabahu amepokea uponyaji, ni kwa sababu aliamini kwamba Mungu wa Mtume Mwansasu, nikikanyaga ile madhabahu nitapokea uponyaji. Watu wa Mungu, huyu Mungu si jengo wala sio dhehebu wala sio dini wala sio Pentekoste. Yeye ni neno. Lakini mara nyingi huyu Mungu wa miungu, Mungu ambaye ni Mungu wa Mtume GK Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, anajitambulisha kwa njia nyingi sana. Anajitambulisha kwa njia nyingi sana. Lakini tukumbuke yeye ni neno. Kwa hiyo tunapokuwepo kwenye madhabahu yake, ili yeye aweze kujifunua katikati yetu, anajifunua kwa kupitia neno. Kwa hiyo watu wa Mungu, neno la Mungu ni uzima wa kwetu. Neno la Mungu ni uhai. Kwa tukitaka kupokea uhai chini ya jua na uzima uwepo katikati yetu, ni lazima tukae mbele zake Mungu wa kweli ambaye ni neno. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Ujumbe wa leo, andika nguzo muhimu za mtu aliyebadilika ndani ya Yesu ambaye ni Kristo. Nguzo muhimu za mtu aliyebadilika ndani ya Yesu ambaye ni Kristo. Tunaangalia hizi nguzo. Watu wa Mungu, nguzo ni nyingi sana ambazo zimejengwa ndani ya neno la Mungu, ambazo lazima sisi tuwe nazo ili Mungu aweze kujidhihirisha katikati yetu. Hizi nguzo ni nyingi kama 7-8 hivi. Lakini leo mimi nawapa nguzo 4. Naomba kwa umakini. Tunamaliza mwaka, tunatakiwa kwenda kupokea vitu vikubwa sana, sio vya ubabaishaji. Manake ibada ambazo ziliendeshwa kwenye hii madhabahu mwakani hazitakuwa hizi. Kama uliishi Homina kwa mazoea, imekula kwako. Hilo nikwambie kweli. Kuna watu wanatumika ili situendelee kubaki. Hakuna atakayebaki. Utabaki wewe. Nini watu wa Mungu? Utabaki wewe. Kwa sababu Mungu hana huo utayari. Siku zinakwenda. Mungu anataka kujifunua na kujidhihirisha katikati ya walio wake. Anataka kupambana. Nguzo ya kwanza, watu wa Mungu, inaitwa hekima.
Nguzo ya kwanza inaitwa hekima. Nguzo ya pili inaitwa ufahamu. Nguzo ya tatu inaitwa imani. Nguzo ya nne inaitwa maarifa. Kwa hiyo hizi nguzo nne nimepewa kibali na Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, yeye kama mwalimu na kiongozi wa Injili, kwamba sisi kama kanisa, kama madhabahu, tunapofunga mwaka tukiweza kukaa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo na hizi nguzo nne, Mungu atajifunua kwa kiwango cha juu. Haleluya.
Amina.
Kujifunua kwake Mungu kwetu sisi, hatutatenda dhambi manake. Hatutatenda dhambi. Hatutatenda dhambi. Lakini katika hizi nguzo nne, leo nitaongelea nguzo hii ya nne inayoitwa maarifa. Neno la watu wa Mungu inayoitwa maarifa. Hizi tatu zote ziko ndani ya maarifa, zina ujumuisho ndani ya imani, zinajumuika ndani ya ufahamu na hekima ndani yake. Neema ikiwepo tena na zenyewe nitazifundisha ili uweze kuzielewa zaidi ukiwa ndani ya nani? Ya Yesu ambaye ni Kristo, ili uweze kupokea, ili uweze kufunguliwa, ili uweze kuponywa, ili uweze kukombolewa. Maarifa ni nini? Maana kila siku anawaambia tu kwamba njia ya msalaba ni nini? Ni maarifa. Kumwona Mungu wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Mtume GK Mwansasu, ili aonekane adhihirike ndani mwako, unahitaji kuwa na maarifa tu. Maarifa ni uwezo wa kujua mambo. Ndio maana maarifa. Maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi. Lakini ndani ya kujua mambo yaliyo mengi duniani kuna maarifa za aina mbili. Kuna maarifa ambayo na uwezo ukayapokea ukayajua ya dunia hii. Halafu kuna maarifa ambayo una uwezo wa kuyapokea ambayo yanatokana na Mungu, yaani maarifa ya kiungu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote chini ya jua lazima utembee kwenye maarifa za aina hizi mbili. Lakini dunia ya sasa na maisha tunayoishi, walio wengi wamebeba maarifa ya dunia hii, maarifa ya Mungu hawana. Tunapojadili maarifa au tunaweza tukasema elimu, watu walio wengi wana elimu ya kidunia, elimu ya kiungu hawana. Ndio maana mimi mara nyingi huwa nafurahi sana, huwa namshukuru sana Mungu. Mimi sijasoma elimu ya kidunia, lakini elimu niliyobahatika kuwa nayo ya kiungu ni elimu moja adimu sana ambayo najivunia. Hata angekuja kiongozi gani, na hii elimu tunayo wachache kwa hapa duniani na ni gharama kuipata, lakini Nimesema akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Maana yake elimu yangu ya kidunia haina nafasi mbele yenu, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye ambaye anawafundisha, ndiye ambaye anatoa maelekezo kwa huu wakati. Kwa watu wa Mungu, huyu Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ni mwalimu na ni kiongozi. Huyu kazi yake ni kusimamia elimu hii mnayoiona ya kiungu, ili uweze kupata maarifa ya kiungu, sio maarifa ya kidunia. Sisemi msipeleke watoto shule, hilo na lenyewe la kulitazama sana. Maana hapa bwana, unajua uelewa bwana. Utasikia mbona mtume wetu hajasoma? Ah, ulikuwa maskini wa babangu. Na kama uko maskini wa babangu ni Mungu alipenda. Lakini kwako wewe je, amependa? Kwa kuna maarifa ya dunia hii na kuna maarifa ya kiungu. Lakini niko mahala hapa kwa ajili ya kukubebesha maarifa ya kiungu. Haya maarifa ya kiungu ndiyo jumuisho pekee ambayo maarifa ya kidunia yanatakiwa yakae ndani ya maarifa ya kiungu. Ukiweza kubahatika kupata hii elimu ya kiungu, hakuna atakaye kusumbua duniani. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Maneno ya watu wa Mungu. Lakini tuanze kwa kusoma Mithali mbili. Tujifunze Mithali mbili. Mithali mbili. Mithali mbili mstari wa 6. Mungu ananena nasi, anasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Kama nimeweza kukufundisha kwamba kuna maarifa ya kidunia na ya kiungu, tambue kwamba kuna hekima ya kidunia na kuna hekima ya kiungu. Kumbukeni hilo. Nimesema neno maarifa ni jumuisho katika ile hekima, ufahamu na imani. Neno linaendelea kutuambia, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Unaona? Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Kuna hekima ya kiungu, kuna hekima ya kibinadamu. Ukibahatika mtu wa Mungu kupata hekima ya kiungu, popote pale utasimama, hata kama hujasoma. Mnaweza kama umepewa hekima ya kibinadamu, umesoma, una degree, lakini tukiangalia mambo unayoyafanya wewe wewe msomi mzima, tunaona mwenzetu una maarifa ya hii dunia, una hekima ya hii dunia, alafu umeenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia nenda kwenye kona ukawe uchi saa 6 ili upate cheo. Mbende mbende na wewe. Anayekuagiza mwenyewe ukimwangalia huko, tuondoke.
Maarifa ni uweza wa kujua mambo, ni uweza wa kujua. Ukiwa na maarifa ya kiungu ukaijua hii dunia, hutateseka. Manake watu wa Mungu, mwanadamu anatenda dhambi kwa sababu hekima aliyobeba, maarifa aliyo nao, ufahamu alio nao ni ule wa kidunia. Ndio maana baba lizima linabaka. Neno la Mungu kwenye Warumi, nadhani ni Warumi 2, si Warumi 10:2. Wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika. Hebu angalia hapo, hivi ni Warumi 10:2. Warumi 10. Wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika. Warumi 10:2 hiyo. Kwa watu wa Mungu, ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, maarifa ni muhimu sana. Ni uwezo wa kujua mambo mengi. Huwezi ukadanganywa, huwezi ukababaishwa. Kama unamjua Yesu unayemwabudu ambaye ni Kristo ipasavyo, unamjua. Kumbukeni nimesema maarifa ni kujua mambo. Maanake lazima ujue kanuni na misingi ya huyu Kristo. Huwezi ukababaika, huwezi ukahangaika. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kinywani mwake Mungu, kimpa nafasi Mungu, tupata maarifa ambayo hii dunia. Na kwanza lazima uamini kwamba huyu Mungu wa HOMINA, Mungu wa Mtume JK Mwansasu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, ndiye Mungu wa miungu. Amini kwanza, amini. Kumbukeni katika zile nguzo imani imo. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kanisa lazima tuijue dunia. Tunatenda dhambi ni kwa sababu hatuna ufahamu na huyu Mungu wa kweli ambaye yeye ni chukizo kwake, ndio maana tunaugua, ndio maana uvuki hapo ulipo. Watu wa Mungu, huyu Yesu alikuja akazaliwa kwa kusudi. Alikuja kwa kusudi. Kumbukeni alipelekwa msalabani kwa kusudi. Yote lazima ujue ni kwa nini huyu Yesu alizaliwa, kwa nini huyu Yesu alihubiri, kwa nini huyu Yesu alikwenda akasulubiwa. Lazima uyajue, ufahamu. Ukikosa haya maarifa, utakuwa ndani ya kanisa lakini utoki.
Petro wa pili 1, Petro wa pili 1 kuanzia 3 mpaka 5. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa kuwa uweza wake wa kiungu, maarifa ya kiungu, hekima ya kiungu, ufahamu wa kiungu, imani ya kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Uzima na utauwa. Taishi, tasomeka ni mtakatifu, hawatakushangaa watu matendo yako ulionayo ukiwa ndani ya Kristo. Kumbukeni kichwa na ujumbe unasemaje? Ndani ya nani? Ya Kristo. Unafaidi nini manake? Unapokea nini manake? Ndio maana tunasisitizwa tuhubiri hii Injili, watu wabadilike, waje ndani ya nani? Ya Kristo. Ukikaa ndani ya Kristo kuna uzima. Ukikaa ndani ya Kristo kuna uhai. Ukikaa ndani ya Kristo ni raha. Unajua, ukiwa umjui Kristo unahangaika na hii dunia yenyewe kutokea. Kila fashion humo. Kila unachokiona duniani na wewe unahangaika navyo tu vya kidunia vya kupita. Yaani unakesha navyo. Si tukiwa vijana, tukiwa duniani, hatujawa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo. Tulikuwa kwa Yesu si dini, tulikuwa tunasali. Inapofika Ijumaa una vazi maalum unakwenda disco. Cheni masiara nyinyi. Weekend hizo inaingia Ijumaa, lazima ukaruke majoka. Una vazi maalum. Na mrembo wako naye ana mavazi. Yesu, najua mnaenda kule kwenye Changanyikeni na kule disco zile kumbi zina taa. Kwa una nguo maalum ya zile taa. Umekesha mpaka saa 8 umerudi. Na kesho weekend haijaisha, si Jumamosi tena humo mle mle. Ni duniani huko. Napumzikia Jumapili. Jumatatu natakiwa mwende kazini hoi. Si mmeruka mno majoka. Sasa niambie, una bajeti ya nguo kwa ajili ya disco. Taa za ukumbi wa Njombe tofauti na taa za ukumbi ulioko Mbeya. Maanake kama ni mtu wa majoka starehe, kila mkoa unaokwenda maanake lazima uwe na vazi. Ni utumwa. Tunawaambia ukweli. Kwa tunaenda Dar es Salaam sisi. Mimi sio nikaenda Dar bila kufika Billicanas. Dogo unaniangalia? Kula dansi kweli, sio masiala. Lazima ukaijue dunia. Pale Dar kuna watu anazunguka klabu zote. Klabu zote unazoziona ziko lile jiji, lazima atie timu mle. Hayo maisha ya dunia. Lakini huko ndani ya Kristo ni amani tupu. Ni kwa sababu ya nini uyatendi yale? Umepokea ufahamu na maarifa ndani yake. Uko ndani ya Kristo una uhai, afya ipo. Haleluya. Amina. Haleluya. Lakini ujumbe wetu unasema ndani ya nani? Ya Kristo.
Yesu ambaye ni nani? Kwa nini unateseka wakati uko ndani ya Kristo? Hosea 4:6 neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe unayekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Shida, mateso unapitia ni kwa sababu huna nini? Maarifa ya kiungu, ingawa umesoma. Kuna mtu mmoja nimeenda kumkuta, nimeenda ofisi ya halmashauri hapo, da jamaa msomi, lakini asubuhi amelewa yule jamaa, nyinyi acha. Acha. Lakini msomi na amepewa ajira na hawawezi wakamfukuza. Asubuhi yale watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ya kiungu, ingawa ya kidunia wanayo. Watu wa Mungu, nguzo muhimu za mtu aliyebadilika ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, ukatembea kwenye hizi nguzo muhimu, hizo shida unazopitia hazitakuwepo. Lakini leo hii tunapitia yote hayo, tuko kwa Kristo ni kwa sababu hatuna ufahamu, hatuna maarifa ya namna ya Kristo, ujio wake na anavyotenda kazi. Kwa Kristo, watu wa Mungu, ukikaa ndani mwake bila kutenda dhambi, ukaamini, utamuona akitenda kwako. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha ya watu wa Mungu, na maisha ni upendo.
ni upendo. ni upendo.
Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Leo tunaongeza na ukalitendee kazi. Mwambie tena.
Na ukalitendee kazi.
Anaweza kalishika afu asilitendee Wengi hapa mkirudi nyumbani hamtafakari haya tuliyofundisha.
kazi.
Ndio maana kila siku mna matatizo ndani ya Kristo. Mnamdhalilisha Kristo. Kristo sio mgonjwa, Kristo halali na njaa. Jitathmini wewe, ni kwa nini? Tusimame.